Shirika la ndege la Tanzania ATCL limesema ndege yake aina ya Airbus A220-300 iliyokuwa ikitoka Dar es Salaam kwenda Mbeya ilipata hitilafu ya kawaida kwenye moja ya injini zake, na hivyo wananchi na watumiaji wa usafiri wa anga wasiwe na mashaka juu ya tukio hilo. Adam Damian na taarifa hii.
Ndege ya shirika hilo namba 106 iliyokuwa imebeba abiria 122 ilianza safari saa 12 jioni Februari 24 mwaka huu kuelekea Mbeya. Ililazimika kukatisha safari na kurejea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam baada ya injini yake moja kupata hitilafu na kusababisha moshi ndani ya ndege hiyo ambao ulidumu kwa dakika 5 kabla hali hiyo kudhibitiwa. Akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa ATCL Mhandisi Ladislaus Matindi amesema tukio hilo ni la kawaida kutokea.
Ule moshi uliendelea kwa takriban dakika 5, na baada ya hizo dakika 5 ulikuwa umekwisha. Na hiyo ilikwisha ikiwa ni pamoja na kuzima injini moja, na hii ni kawaida, ni procedure ya kawaida ambapo ndege yetu inaweza ikaenda na injini moja. Lakini kwa kuthamini zaidi swala la usalama, rubani kiongozi aliamua arudishe ndege Dar es Salaam, na ilirudi. Ilichukua kama dakika 25 toka tatizo limetokea mpaka ndege imerudishwa. Ilitua salama na ilikuwa na abiria 122.
Hata hivyo, ATCL imekanusha taarifa za kuzuka kwa moto kwenye injini na abiria kupewa vifaa vya kupatia hewa ya oksijen kama ilivyoripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, na kueleza kuwa tukio hilo lilidhibitiwa ndani ya muda mfupi, ambapo rubani aliamua kuirudisha ndege hiyo Dar es Salaam kwa usalama zaidi, ikiwa tayari ilishafika maeneo ya hifadhi ya wanyama Mikumi.
Na ni vizuri inarudi Dar es Salaam kwa sababu pale ndio kunakuwa na huduma zote, wahandisi wako pale, kama ni matengenezo yanakuwepo pale pale. Kwa hiyo ndio maana iliweza kurudi Dar es Salaam, kwa sababu ikiendelea na safari kule sasa ni kwamba inaweza ikaenda ikakwama kule, matengenezo yanaweza yasifanyike kwa urahisi.
Ndege zote siku zote huwa zinatengenezwa na kitu tunaita redundancy. Kwa hiyo engine moja ikifeli, nyingine inakuwepo na watu wanaweza kufika katika hali ya usalama kabisa.
Tatizo hili lilipotokea, tuliweza kutoa taarifa kwa haraka iwezekanavyo, na tunashukuru Mungu pia kwa rubani aliweza kutuambia msiwe na wasiwasi, tutahandle situation, endeleeni na procedure zenu.
Baada ya ndege hiyo kurejea salama katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, abiria 104 walikubali kubadilishiwa ndege na kuondoka siku hiyo hiyo, huku abiria 18 wakiomba kubadilisha siku ya kusafiri. Adam Damian, Star TV, Dar es Salaam.